Yes, zipo nyakati ambazo tunajisikia tense, unajisikia kama kichwa kimeshika, pengine una tension, hofu, huwezi kufocus vizuri, na akili inaenda mbele, inawaza past, inawaza future, you are shaking. Na pengine ungehitaji technique fupi ama ndogo ambayo inaweza kukusaidia kama first aid ya kukufanya uwe calm, ya kufanya uwe focused zaidi. So I want to share with you a simple technique ambayo inaweza kukusaidia na ukai practice. Hebu practice mara moja, ukiona inakusaidia, keep repeating this every time. You know, kinachotufanya tu panic, tuwe stressful ni thinking process yetu, na brain yetu inawaza about kilichotokea kwenye maisha yetu, lakini pia inawaza kile ambacho kitatokea kwenye maisha yetu. So most of the time we are thinking in the past and we are thinking in the future. Tuna alternate namna hii, nini kitatokea, nini kilitokea, nini kitatokea, nini kitatokea. Unakuwa kwenye stressful situation ya namna hiyo. Hapa hii technique inaweza kukusaidia. Hii ni technique ambayo itakurudisha kwenye present moment now, na ukiweza kujifix kwenye present moment, utaona tension yote inashuka. This is a simple breathing technique ambayo itakusaidia. Very simple, anyone can do it. Wala usifunike macho yako. Now utaifanya kwa dakika 2 au 3 is enough. Na fuatana na mimi, I want to show you. Cha kwanza utatoa hewa kupitia mdomoni tu, very deep exhalation. Utatoa hewa taratibu. Kwa mfano, toa hii hewa mpaka mwisho. Ikifika mwisho kabisa, unajisikia umefika mwisho kabisa, kama tumbo liko tupu, press zaidi mara 3. Hold kwa 5 seconds. Vuta ndani sasa. Ukiona imejaa, hold hapo, ongeza 3 tena, hold for 5 seconds, release. You see? So utafanya hiyo 3 minutes. After you do, you'll see. Ukifanya ukiwa umefunika macho yako, much better. Utasikia system yako iko calm.
Now do it every time. Fanya kama practice. It will help you a lot. Hem, jaribu as soon as unamaliza kuangalia hii video, hebu jaribu alafu tell me, niambie how do you feel baada ya kufanya. May God bless you. Kanyaga twende.